Tumeongeza sana juhudi za kupambana na uvuvi haramu ili kutunza mazingira, mazalia ya samaki na kuzuia kuvuliwa au kuuawa kwa samaki wadogo. Tumeimarisha maabara ya taifa ya samaki pale Nyegezi ili usafirishe samaki nje. Ulaya kule lazima upate certificate ya maabara wanayoitambua. Sisi ilibidi samaki tupeleke Uganda. Tumejenga maabara yetu pale Nyegezi. Sasa samaki unapeleka pale, ikishatoka certificate pale unakwenda kuuza popote. Tano, tumeongeza msukumo wa kuhimiza ufugaji wa samaki na kuwezesha mashamba ya samaki kuongezeka kutoka 13,011 hadi sasa 20,325. Uvuvi haramu unapungua, lakini bado haujesha. Mapato ya sekta ya uvuvi yameongezeka sana kutoka bilioni 351 2005 hadi trilioni 1.8 mwaka 2015. Bado tuna kazi kubwa kufanya katika sekta hii ili kuongeza hatua. Kwa upande wa utalii, tumeendeleza jitihada za katika ya kuendeleza sekta hii. Tumeongeza kutangaza vivutio vya utalii vya nchi yetu. Sekta ya utalii imekuwa kwa wastani wa asilimia 7.1 na imechangia asilimia 25, inachangia asilimia 25 ya mapato ya fedha za kigeni. Ndio sekta inayoongoza. Ilikuwa inashindana na madini. Baada ya bei ya dhahabu kushuka, za kwanza sasa ni utalii. Idadi ya watalii wameongezeka kutoka 612,754 hadi 1,140,156. Vitanda kwenye mahoteli vimeongezeka kutoka 15,000 hadi 21,000. Mapato pia yameongezeka kutoka dola milioni 823 mwaka 2005 hadi dola bilioni 2 mwaka wa jana. Ajira za moja kwa moja zimeongezeka kutoka 32,673 hadi 686,000 na zisizokuwa za moja kwa moja kutoka 165,000 mpaka 1,300,000. Haya ni mafanikio makubwa kujivunia. Katika kipindi hiki tumekabiliana na tukio kubwa, tishio kubwa la ujangili la wanyamapori, hususan linalolenga ndovu kwa ajili ya pembe zao. Lakini kwa sababu bei imekuwa kubwa sana kule mashariki ya mbali, vuguvugu la ujangili lilifikia mahali ambapo lilikuwa linatishia kumaliza ndovu wetu wote nchini, sio sisi tu, lakini dunia nzima. Tukaamua kuchukua hatua ya kudhibiti hali. Tumefanya operesheni tatu kubwa. Ya kwanza iliendeshwa na wizara na idara ya wanyamapori na mashirika yake ya TANAPA na Ngorongoro Conservation Area. Hii ilihusu ukanda wa kaskazini. Ya pili ilifanywa na jeshi la polisi, operation Kipepeo. Lakini hali ilipokuwa ngumu zaidi, tukaingiza na jeshi la ulinzi na vyombo vingine vya usalama, tukapata operation Tokomeza ilihusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Pamoja na changamoto zake, operesheni hizi zimesaidia sana kupunguza kasi ya ujangili nchini. Sasa hivi umepungua sana. Matokeo yake ni kwamba katika sensa ya ndovu iliyofanywa mara ya mwisho, ukiacha pori la Ruaha, hali katika hifadhi na mapori mengine imeanza kufika mahali imeanza kuwa stable. Kuundwa kwa mamlaka ya wanyamapori nayo ni katika jitihada hizo hizo kuimarisha uhifadhi wa wanyamapori, lakini pia kupambana na ujangili. Hii sasa ni chombo kipya. Ile ilikuwa idara ya wanyamapori, sasa imekuwa TAWA. Ina uhuru zaidi wa kufanya shughuli zake. Itapata fedha za serikali, lakini pia itapata pesa kutoka kwingine. Naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi muda si mrefu.